Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi. Wapendwa wa Mungu, hamjambo wote. Hamjambo tena. Wanakwaya, you are doing well. Wakristo wa hapa parokia hii pamoja na padri, nasema asante kwa makaribisho na matayarisho ya sherehe hii kubwa ya kimungu. Asanteni. Wazazi wa hawa vijana wawili, tunawashukuru kwa malezi mliowajalia hawa, ili kupitia kwa haya malezi wakaweza kuchagua kuwa watumishi wa Mungu katika upadri. Na mapadri wa Redemptorist ambao wamewalea mpaka wakati huu, pia tunawaambieni asante sana, na Mungu awabariki kwa kazi ama kupitia wakazi watakazozifanya hawa ndugu zetu kwa kuweza kutangaza wema wa Mungu katika maisha ya watu wa Mungu. Kwa basi hata nyinyi vijana tunawapa hongera kubwa. Salamu nyingi nyingi sana kutoka Nairobi. Nazipokea. Asante. Jana ilikuwa ni Saint Valentine. Mlipewa maua nyinyi? Eh? Yeah, huko Nairobi kulikuwa kwekundu. Kila mahali kulikuwa kwekundu sana sana. Huko parokia ya Tasia ilikuwa nyekundu. Huko Karen kulikuwa kwekundu. Wote familia walikuwa wanasherehekea hiyo siku ya Valentine kwa namna na kwa njia ya Kikristo. Wengine wanafanya upya maisha yao ya ndoa, wengine wanasherehekea sababu fulani na nyingine ya kuweza kuishi pamoja kama familia. Halafu mimi nilikuwa huko Karen, hatimaye nilialikwa na wao wengi, walikuwa wengi kweli. Na kina mama alikuwa amevaa nguo nyekundu, wanapewa maua mekundu. Mama, tuwapige makofi. You are the martyrs of life. Red is martyrdom, sivyo? And love is martyrdom. Love is martyrdom. Ukipenda kama Yesu Kristo asema alipenda akapenda mpaka kufa, sivyo? Yeah, that is what it is. Kwa hiyo tunasema asante. Sasa katika wakati ule nilikutana na vijana umri makamu kama hawa walikuwa wanacheza hapa na suti nyeusi. Mmoja akaniuliza, sasa Bishop, niambie, when can somebody marry? Ni lini mwanaume mvulana anaweza kuoa? Mimi nikafikiria sasa nitamjibu namna gani? Is that a genuine question? Is it a genuine question? Ninyi mkiona ni swali la asili kabisa. He was very genuine. He was asking a very genuine question kwa sababu marriage, ndoa ni maisha ambayo Mungu alitupangia. Na ndio ulikuwa mwanzo wa kibinadamu, akatubariki ya kwamba katika ndoa tuweze kupata matunda mengi, yani tuweze kuzaa na tuweze kuongeza ulimwengu na tuweze hata kuita kila kitu majina ama jina kwa uwezo wa ule uzazi. Kwa hivyo it was a very genuine question. Na sasa mimi nikamuuliza, how many years are you? Kaniambia I am 26. Mimi nikamwambia yeye, that's why you are asking that question. Hiyo ni kwa sababu nauliza swali hilo, si ni kweli? Yeah, ukiwa 26 you have to think to marry, don't stay idle, sivyo? Yeah, unajua mara nyingi siku hizi wengi hawapendi kuoa, wanakaa tu. Others wanaishi maisha ambayo anasema kujipatia mtoto mmoja inatosha, I stay independent na inatosha hivyo. So marriage life inakuwa kama destroyed in one way or another.
Lakini tujue kwamba Mungu alizingatia sana maisha ya ndoa ambamo tutapata mapadri, na hivi ya kwamba hata mapadri waliopewa na watawa waliopewa na Mungu waweze kuhudumia ndoa iweze kukamilika sana. Kwa hiyo that was a very good question, na nilimwambia if you are 26 then you are thinking the right questions, you can marry now. You can marry now. Na sasa baada ya jana nakuta leo kuna upadrisho. Sasa hawa father hawataniuliza ni lini, when is priest supposed to be ready to marry. Ni kweli watauliza? Watauliza kweli? Hawezi kuuliza kwa sababu wanafikiri waliuliza kitambo wakiwa wadogo, 1996, 1990 what? Wakizaliwa. Lakini wakaamua. Sasa hapa na Yeremia anatuambia wewe ujue kazi ya Mungu ambayo unachagua hata kabla hujazaliwa, umo tumboni mwa mama yako, katika maisha yake yale ya ndoa, ninakujua, nimekuchagua ufanye kazi fulani. Na hivyo basi, this is the time when you are realizing this reality ya kwamba God chose you even when you are still in your mother's womb. The mothers who have brought you here are very important. The parents who have brought you here are very important. God worked something for you and in you and through you, even when you are still with your parents in the family. So the families are very important. Take care and thank God for your mother and for your father. Sasa vijana mnaelewa? Yeah, thank God for that. Hata ungekuwa padri au kama mama, Mungu angemuua mapema wakati wa kuzaliwa, ungekufa na yeye. Ni kweli? Yeah, ama mama angedecide, ni huyu mtoto mimi namtoa, ungekufa pia, sivyo? Yeah, so we thank our parents. Pray for them every day. Pray for them every one mission you receive as you become a priest is to pray for the entire community of life, but also to pray for your parents. To pray for your parents. And as you pray for your parents, pray for the families. Pray for the families. Kumbe kazi hiyo tunayoipewa ni kazi tangu mwanzo wa hata kabla ya kuzaliwa, Mungu amekujalia hiyo kazi. Uweze kuifanya na uifanye kwa mapendo. Kwa hiyo basi ninyi ndugu zangu wa vijana, mmechaguliwa kufanya kazi hiyo ya Mungu, to pray for your parents, to pray for the people of God and to lead them to the holy ways, kama vile Yeremia alivyoelezewa na vile vile pia katika masomo ya somo la Injili ilivyoeleza kulingana na mpango wa Yesu Kristo. You do that mkilenga mambo ya Yesu Kristo. Mtakumbushwa hapa, mnakumbushwa hapa, na ninyi mfanya hivyo mkifananisha maisha yenu na Mungu. Mfananisha maisha yenu na nini? Na Mungu. Na sasa kama tutakapopewa kikombe cha divai na zawadi ya kumtolea Mungu, padri ama askofu atawaambia, pokea dhabihu hii, dhabihu hizi za taifa la Mungu ambao wanazozitoa sadaka takatifu, wanatoa mioyo yao, wanatoa kila kitu. Upokee dhabihu hiyo, upokee sadaka hiyo, ukimtolea Mungu. Sio yako, sio ya nani? Sio ya nani? Sio yako. Si wanasema hata msee, hata Peter alivua samaki wengi wengi wengi. Baada ya kuvua wengi, Yesu akamwambia angalia, but don't eat of it. Don't eat of it. So sadaka hiyo ni kumtolea Mungu, sio ya nani? Sio yako, sio ya kujitayarisha, kujitajirisha, ni kutolea nani? Mungu. You will be told and you know, au kumtolea Mungu. Kwa hivyo sadaka hiyo mtamtolea Mungu, ndivyo anasema. Anasema fahamu hayo utakayotenda, fahamu hayo utakayotenda. Know it now and in future and forever. Na fuasa hayo utakayofanya, fuasa hayo utakayofanya, na upatanishe maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Fanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Fanisha maisha yako na msalaba wa Bwana, kwa sababu kazi unayofanya ni mateso ya Bwana yanayoleta wokovu katika maisha ya wanadamu. Hivyo basi mimi nawatakia kila la heri kwa kazi ambayo Mungu mwenyewe amewajalia, ambacho Mungu amekichagua kuweza kumhudumia, hawezi kukiacha, atawapa nguvu.
Atawapa uvumilivu, atawapa akili, atawapa elimu, atawapa mapaji ama paji la Roho Mtakatifu atakalowaongoza kwa kazi zote. And my dear brothers, utaifanya hiyo kazi in the church, utaifanya hiyo kazi kwa kanisa, kanisa in the church, and you lead for the church, you lead for the church, and you lead by the church, and you lead with the church. Everything is just that way. Sawa sawa, everything is just that way. So be happy that you are doing it for the church, by the church, with the church, through the church. And these people, ndio watu wa Mungu, you are working for them. We are doing it in the today life. Maisha ya leo. Maisha ya leo, this life is moving always towards a very, very, very supersonic speed ambayo ni ya haraka sana. Speed ni ya haraka. Things are changing every day. Things are very changing. Supersonic speed. You as young priests get to understand the presence of God in everything. The Second Vatican Council, and emphasized by the Holy Father, Pope John Paul II, na hata mpaka sasa tunaambiwa we must read the signs of the time. We are in the times of supersonic speed, and this our age, in this our age still needs priesthood even more than any other time, even more than any other time. This supersonic speed should not leave us stranded. We should march with it. So in this life that is very supersonic, some of the things will apply to you, my young people, as being ordained in the order and in the congregation of the Redemptorist Fathers, ambao ni wanaofuata mafundisho ya Mtakatifu nani? Alphonsus wa Liguori. And I want to tell you, at that time of St. Francis and the Alphonse, mpaka sasa, there is and there was a lot of struggle between moral duties and other strategies of life, economical strategies, political strategies, family strategies, and everything was there. But shirika lenu kupitia kwa mafundisho ya Alphonse de Liguori taught and emphasized the responsibilities of moral duties in life. We have them. These moral duties are now they are most glaring than it was even before. When we talk of LGBTs, when we talk of many other things that are going to affect not just you as a person, but will affect even the family. They all are geared towards destroying the family, the love of God, because God created that family. In the first miracle, the wedding, he did it. And in his teaching, he said, we shall have at last in heaven a party, a feast, like a family, all of us enjoying together and singing together. Si ndivyo? Unaona hapo Mungu anasema ya kwamba hatasema tutafanya kazi. Anasema tutafanya kazi kweli? Anasema in heaven tutalima. Anasema huko heaven we shall dig. Anasema huko heaven tutafanya, tutaenda kazi ya matatu. Heaven tutafanya nini? Anasema you will be there looking at him hivi, macho hayafungiki. Because the minute for him is like 1,000 years. So macho hayafungiki, you are just glaring at God and you are enjoying his presence. Na wanasema there will be a lot of singing, there will be a lot of, so wanakuwa prepare yourselves well. Sawa sawa, prepare yourselves well. Part of your doing now, worshiping and praying well. When the priests are celebrating Mass at the altar and offering the things of God, wanasema pokea, wapokea dhabihu, kutolea Mungu taifa, kutolea hizo dhabihu taifa la Mungu, wafurahi pamoja na wanayofananisha na yale ambayo wanayafanya. You are also doing that to participate, to help that sacrifice of God that is started here on earth and will end up in heaven forever, celebrating. You are doing it already in it. Kazi yenu na wote tunao ambao tuko hapa tunafanya kazi ya kimungu. So I want to encourage you, my dear young people who are being ordained today. After all this long preparation, you have said, yes, I'm a deacon and I'm going to be ordained a priest. I want to encourage you not to doubt about your priesthood again, but always to discern your priesthood, your calling. Discern it even in the moments of challenges, and focus on Jesus Christ who has called you to be a priest. There will be many times in your life, moral issues, political issues, economical issues that will bring you to doubt your priesthood. But now, as you stand here, you are focusing on Christ and are making a choice once and forever. When do I become a priest? When God chose me and today is laying his hands on me and giving me the power of the Holy Spirit. That is when I'm going to serve him. Don't look back, but always discern your difficulties, discern your challenges, discern your fears, discern your anything that you are going through in the eyes of the one who has called you. Like Jeremiah, utasema saa zingine, I have no language to say. Siwezi, sina nguvu za kufanya hili, lakini God assures you is the one who is doing it. So I want to encourage you in that, as I want to encourage you also to look, as I mentioned, to look at many aggressiveness, a lot of tides that are very aggressive that are brought around in this critical period that we are living in. Tunaishi kwa maisha ambayo ni tofauti, maisha ambayo ni tofauti. And then tukiishi kwa hayo maisha ambayo ni tofauti, ndivyo Kristo anatukumbusha katika hatima yake ya kupokesha sakramenti hayo mambo niliyowaambieni. Kazi yetu kubwa tujifananishe na Kristo ambaye ndiye mchungaji mwema katika kazi yake ya ukuhani. Tupokee dhabihu za taifa lake takatifu kwa kumtolea yeye. Tufahamu hayo yote tutakayotenda na tuyafase yote, tukifananisha maisha yetu na maisha yake ya fumbo la msalaba mtakatifu. These times are critical. Those times were critical in his time, but the critical moments come at any time, maybe in different forms, so as we may remain firm, we may remain resolved, we may remain discerning before God and doing the work of God. After all, atakuuliza hata wewe siku moja katika your meditation, atakuuliza, atakwambia mambo mengi magumu magumu when you are meditating. Don't stop meditating. Atakuuliza hata wewe, you want to follow me? Nikwambia ule mwili wangu. Wengine wataenda, lakini wewe ni kusema, where am I going, my Lord? I have chosen this to be my home, and this is the final home. This is the final home. So may God bless you, my dear young people. Reaching at this point of life, yes, at this point when you view your life in God's providence, from it you see the dangers that you are going to meet, and from it you see the negative things that are going to happen in life. Remain firm and know that you are with Jesus Christ, who is going to help you to live your life as a priest in the present world. Our priesthood has a lot of obligations. It has a lot of obligations. It has a lot of obligations. Wajibu huo mweze kuutumikia, kuutumia kwa kuweza kuijenga taifa la Mungu katika shirika lenu na kipaji na kipawa cha Roho Mtakatifu na shirika yenu na vile vile katika kanisa la Mungu. We must search for a definition always. Search for a definition of a priest, or priest's identity in this life that you are going to live. And the definition of a priest's identity in your life that you are going to live now is not to be defined outside Jesus Christ. Jesus Christ is always Jesus Christ himself. The only faith that only faith can bring you to. The definition of priesthood will be found Ukitaka kunifuata, ukitaka kuwa mfuasi wangu, na unifuate, na popote nilipo na wewe utakuwepo, na mimi ambapo nilipo na wewe utakuwepo, na ndipo pia Baba yangu wa mbinguni atakuwa, tutakuwa wote pamoja. Don't cut off, don't disconnect yourself from your Jesus Christ. Don't do that. If you do that, the consequences are always very, very, very daring. You disturb your conscience, you disturb your life. So we have encouraged you and we feel proud of you ya kwamba mmechagua kufanya kazi ya Mungu. You have chosen rightly. You have chosen rightly. If you have been informed correctly up to this time and you are going to be priests, you have chosen the right thing. But to do the right thing is not to focus on it. Uzingatie katika maisha yajayo. Hivyo basi, narudia tena kwa mambo ambayo tutarudia kila wakati, and be conscious, muwe na fahamu wakati tunapomtolea Mungu sadaka, ili ya mambo haya yaweze kukamilika katika maisha yetu. Kutolea sadaka sio tu kwa altari, kutolea sadaka ni maisha ya whole life. Tena pokea dhabihu za taifa la Mungu takatifu, mtolee Mungu, mtolee Mungu hiyo sadaka. Receive the lives of the people of God, maisha ya watu, whatever they do, as a good shepherd, receive all those things they offer, love what they are doing out of their own littleness, sheep, and pour over it to God, so that God may increase in them His presence. And when you do that, fahamu that you are taking care of the people of God. They are not your people. They are not your people. Ni watu wa Mungu. Ni watu wa nani? Ni watu wa Mungu. God is choosing you so that you may invest more and more in the people of God. Kufuasa utakatifu wa mafundisho ya Yesu Kristo, na Mungu atatubariki kwa kila hali na namna. Kwa hivyo Mungu awabariki. Tunataka na tunaomba ya kwamba tuwapatie na tushiriki katika kupokea upadrisho wenu. Muko tayari? Muko tayari? Haki ya Mungu. Muko tayari? Okay, mlisema kwa hiyo basi sasa sisi wacha tushiriki na tutafurahi. You young people, serve the Lord with gladness. Serve the Lord with gladness. Bring newness of joy in your congregation, in your communities where you are going to live. Don't be what? What's the opposite of asset? What's the opposite of asset? You know that. Don't be liability. Be assets of Christ in your communities, in your congregation, in the church. Don't be hardcore. Don't be hardcore. You know, hardcore and hard coin. Hardcore and hard coin. They go together. They go together. Nawaambia vibaya? Hapana. Don't be hardcore. Naelewa? We love you. Thank you very much. We see you in your priesthood shortly after this. Within 1 hour, you're going to be priests. Asante.